Benjamin William Mkapa si rahisi kumwondoa katika mioyo na nafsi za Watanzania walio wengi. Ndugu Benjamin William Mkapa amekuwa kiongozi wa watu aliyeishi kwa matendo. Matendo yake ndiyo yanayofanya daima tumkumbuke. Maana wanafalsafa wanatuambia kwamba kiongozi aliyeishi kwa matendo wengi huingia na kutoka ndani ya mioyo ya watu, lakini yule aliyeishi kwa matendo huacha nyayo zake kwenye mioyo ya watu hao. Ndugu Benjamin William Mkapa tunamkumbuka kama kwanza baba wa demokrasia. Aliingia katika uongozi kipindi ambacho mfumo wa vyama vingi ndio umeanza kushika hatamu katika nchi yetu, ndio ulikuwa mwanzo, lakini alilea, alivumilia changamoto zilizotokana na mfumo ule, alielekeza na kuisimamia demokrasia mpaka iliposimama vizuri. Ndugu Benjamin William Mkapa aliingia katika kipindi ambacho taifa letu lilikuwa linafanya mageuzi makubwa ya uchumi. Kipindi hicho kilikuwa kigumu, lakini kilihitaji uvumilivu mkubwa, busara nyingi na usimamizi madhubuti. Ndicho kipindi ambacho taifa letu liliingia katika sera ya ubinafsishaji na kuingiza sekta binafsi katika ujenzi wa uchumi wa taifa letu. Sote tunakumbuka kwa kipindi kirefu tulikuwa tunautazama ujamaa na kujitegemea kama sura ambayo serikali ilikuwa inashika na kumiliki njia zote za uchumi. Lakini kitendo cha kuanza kushirikisha sekta binafsi kilikuwa na changamoto kubwa katika fikra za watu kubadili kutoka mfumo wa awali waliouzoea na kuingia katika mfumo mpya wa ujenzi wa ujamaa kwa kutumia nguvu ya watu. Hili hatutamsahau Benjamin William Mkapa. Lakini pia kama tunavyoshuhudia katika awamu hii, katika awamu yake pia yako matukio mengi ya kimaendeleo yaliyofanyika. Tunakumbuka hatukuwa na uwanja wa mpira wa kisasa ambao yeye pamoja na kukiri kwamba si shabiki mkubwa wa mpira, lakini alijua wanamichezo ni sehemu ya wananchi wa nchi yetu, wanahitaji kusaidiwa ili waweze kufurahia hicho wanachokipenda. Ndugu Mkapa alifanya kazi ya ujenzi wa uwanja wa Taifa ambao mpaka leo bado tunajivunia. Lakini pia tutakumbuka alisimamia ujenzi wa daraja la Rufiji ambalo watu wengi walikuwa wanapoteza maisha yao. Kwa hiyo ndugu Benjamin William Mkapa hatutamsahau kwa vitendo vyake vya ujenzi wa nchi yetu. Sisi wanamoshi tumepokea taarifa za msiba huu kwa uchungu na masikitiko makubwa, lakini hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu, maana Mwenyezi Mungu aliyetupa Benjamin William Mkapa ametuachia tukakaa naye kwa miaka 80, na yeye ndiye aliyeamua kumchukua. Hatuna sababu yoyote ya kumnung'unikia. Tunatambua kwamba ndugu Mkapa alikuwa ni amana ya Mwenyezi Mungu kwa taifa lake, kwa familia yake, kwa jamii yake. Sasa Mwenyezi Mungu ameamua kuichukua amana yake hiyo. Tunachofanya ni kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumwombea ndugu Mkapa alale mahali pema peponi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.